Elon Musk amevunja rekodi ya dunia kwa hasara kubwa zaidi ya utajiri wa kibinafsi katika historia. Kuanzia Novemba mwaka 2021 hadi Disemba mwaka 2022. Alipoteza karibu dola bilioni 165, Guinness World Records ilisema katika blog kwenye tovuti yake. Takwimu hizo zinatokana na data kutoka kwa Forbes. Lakini Guinness ilisema vyanzo vingine vilipendekeza hasara ya Bwana Musk ni kubwa zaidi. Inafuatia kushuka kwa thamani ya hisa katika kampuni ya magari ya umeme ya Bwana Musk ya Tesla baada ya uamuzi wa kununua Twitter mwaka jana. Ununuzi wake wa Twitter kwa dola bilioni 44 wa kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii umezua wasiwasi miongoni mwa wawekezaji kwamba Bwana Musk hatoi kipaumbele tena kwa Tesla. Hasara za Bwana Musk tangu Novemba mwaka 2021 zinapita rekodi ya awali ya dola bilioni 58.6 aliyopata mwekezaji wa teknolojia Kijapan Masayoshi Son mnamo mwaka 2000. Hasara iliyokadiriwa inatokana na thamani ya hisa zake ambazo zinaweza kurejesha thamani yake, kumaanisha utajiri wa Bwana Musk utaongezeka tena.